Wakati huu wa sikukuu za Disemba ambao ni wa kutoa, wahamiaji wasio na nyaraka halali za kuishi Afrika Kusini wanapata zawadi ya chanjo ya COVID-19. Serikali kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali imeanza zoezi la kutoa chanjo kwa takribani wahamiaji milioni 2 wasio na nyaraka halali walioko nchini humo ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hapo awali ilikuwa vigumu kupewa chanjo kutokana na ukosefu wa stakabadhi, lakini hilo sasa limebadilika kutokana na msaada wa makundi yasiyo ya kiserikali. Chanjo hizo sasa zinatolewa kwenye vituo maalum kama hiki cha jijini Johannesburg.
Some of our people, they're not necessarily
Baadhi ya watu wetu hawana stakabadhi rasmi, wengine wanatumia makaratasi ya kuomba hifadhi. Inakuwa vigumu sana kupata chanjo iwapo wewe sio mzao wa Afrika Kusini, kwa kuwa kuna vizingiti vingi. Tulitaka kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata fursa pia.
Wengi wa watu walioko kwenye foleni hii sio wazawa wa Afrika Kusini kama Rafael Dube ambaye amefurahia kutokana na kupata fursa ya kupewa chanjo.
Unajua nini? Tupo nyakati za mwisho, tunahitaji kupatiwa chanjo.
Watu wanaoishi Afrika Kusini lazima wajiandikishe kwenye orodha ya chanjo ya kielektroniki kabla ya kupewa chanjo. Mfumo huo unamtaka kila mmoja awe na stakabadhi za kujitambulisha ili serikali iweze kuwafuatilia waliopata chanjo, na iwapo watahitajika kufuatiliwa basi itakuwa ni rahisi. Programu hii mpya ambayo ipo katika maeneo maalum inatoa nafasi kwa wahamiaji kupewa nambari maalum kabla ya kupokea chanjo kwa ajili ya ufuatiliaji wa afya pekee. Kulingana na shirika la madaktari wasio na mipaka, programu hiyo imepokelewa vyema na wahamiaji, lakini serikali inahitaji kuondoa hofu miongoni mwa wahamiaji kabla ya programu hiyo haijapelekwa kwa kundi kubwa.
I think a lot of migrants are afraid.
Nafikiri kwamba wahamiaji wengi wanahofia kukamatwa, wanaogopa kukutana na maafisa wa usalama wakati wakienda kupata chanjo. Wanahofia pia taarifa zao huenda zikapewa idara ya uhamiaji. Ni matumaini yetu kwamba idara ya afya itafikia malengo yake, wakati pia ikihakikisha kwamba imewalinda wahamiaji dhidi ya idara ya uhamiaji.
So as far as possible, we are hoping that the Department of Health can institute a process that, of course, achieves the legitimate public health goals that they are trying to pursue.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanasema kwamba kuna takribani watu bilioni 1 kote ulimwenguni walio uhamishoni kutokana na ghasia, vita au hata mabadiliko ya hali ya hewa. Maafisa wa afya wanasema kwamba serikali pamoja na mashirika ya kutoa misaada ni lazima washirikiane ili kuhakikisha kwamba janga la korona linaangamizwa.